Kwa majina naitwa Lucas Ngilil wa kitongoji cha Namelok, kijiji cha Engonongoi. Kilichotukusanya hapa ni malalamiko ya uchaguzi kilichopita, kura ya maoni. Tulipiga kura ya maoni vizuri sana, bila furugu, bila kushawishiwa mtu yoyote. Tulishawishiwa na moyoni mwetu tumchague kiongozi tunayeipenda kama wananchi wa kijiji cha Engonongoi, na tumeshamchagua tukaimaliza, tukapewa na halmashauri ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya, wakaturudishia kiongozi kwamba kiongozi wenu ndio huyo hapa. Tukapokea kwa shangwe na vigelegele, tukasherekea kwamba tumetendewa haki, tumetendewa haki yetu. Ndani ya siku mbili tatu tukaambiwa tena ule sio kiongozi wenu mliomchagua tena, ndio kilichotupa tukusanyike tena mara ya tatu hapa, maana tumeshakusanyika, hii ni mara ya tatu kijiji cha Engonongoi. Tuliamua kusema lazima tulalamike kwenye kijiji chetu, serikali atuangalie kwa jicho la huruma. Kwa sababu hii tuko vitongoji saba na zote tunalalamika, zote tunalalamika, lakini kwa siku ya leo kwanza anatutishia nyau kwamba na mkiona hata mkiendelea kuwa na mkusanyiko ya watu mnashikwa mnawekwa ndani, angalau ili waogopeshe watu wasijitokeze kupiga kura za hapana. Maana yake kijiji hii 100% naweza nikasema 80% ni hapana. Kwa hiyo kama kuna 20% ndio ambayo ndio tunasema lazima tuseme kwenye kituo chetu, serikali yetu ya ngazi za juu atuangalie kwa jicho kwamba hii malalamiko ya kila siku hao wananchi wanalalamika kuna nini ndani. Mimi siwezi kujua kwamba kuna nini ndani, lakini serikali ataweza kujua kilio la wananchi kwamba watu kama hao wanalalamika kila siku watakuwa wameonewa. Na mimi naamini Chama cha Mapinduzi CCM waweza wakatenda dhambi, lakini viongozi tunayochagua ndio wanachotendea dhambi. Naweza nikatoa mawazo au naweza nikatoa maoni 2020 tulifanya tu uchaguzi kama hii kupitia diwani, tukamchagua diwani tunayempenda. Muda sio muda, ndani ya siku 5 tukamwambia tena ule sio diwani wenu tena, akapitishwa njia za panya. Na naamini CCM haina njia za panya, ina njia za ukweli. Ndio tunaposema hapa tunamlilia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan popote alipo, angalie kijiji cha Engonongoi, tunanyanyasika sana kupitia viongozi baadhi za serikali zetu. Kwa hiyo tunachoshauri serikali angalie, atuangalie kwa jicho la huruma sana. Maana yake hatuwezi kumchagua viongozi tunayempenda kama wananchi, baadaye tunakuja kuambiwa tena haijaruhusiwa, kanuni amesema hairuhusiwi kuongozwa na mtu asiyejua kusoma na kuandika. Akati wajumbe wa serikali wa kijiji wajui kusoma na wala kuandika, wenyekiti wa vitongoji wajui kuandika wala kusoma. Nataka niulize katika kwenye serikali yetu ya Mapinduzi CCM kwamba hii kanuni ambayo wanadai kwamba kuta kujua kusoma na kuandika ni kuhusu tu wenyekiti wa kijiji au serikali kwa ujumla. Na kama ni hivyo, tunaweza tukasema kuna analao jambo. Maana yake serikali ya kijiji hawezi wakachagua ambayo hawajui kusoma wala kuandika. Kwenye vitongoji wanakubali ambao hawajui kusoma na kuandika, lakini sisi kama wananchi tukikubali kuchagua kiongozi tunayempenda, wanadai kwamba hajui kusoma wala kuandika. Wakati alituongoza miaka 30 akiwa mwenyekiti wa kitongoji miaka 10, miaka 20 mwenyekiti wa kijiji, na tuliona matunda.
Kwa jina langu naitwa Tumaini Olememei, kijiji cha Engonongoi, kitongoji cha Namelok. Tupo hapa tumekusanyika kwa ajili ya jazba kubwa sana tuliyetendewa na serikali ya kijiji, kwa sababu tumepiga kura ya maoni. Kwa kweli tumempitisha kiongozi wetu tuliyempenda kwamba atatuletea maendeleo. Sasa baada ya kupata kura mingi sana kumpita mpinzani wake, tukashangaa kweli amerudishwa jina lake kwamba hajapata uongozi tuliyemtakia sisi kama wananchi wake. Tumeamua kukusanyika hapa tukapige kura tu ya hapana, hatumtaki mwingine. Tunayemtaka ni Mheshimiwa Nemamiyai Shinene, kama vile tulivyoanza kuchagua, kuliko huyo tunayemteuliwa. Hatuna imani naye.
Nyangusi Lengiyo, Laiguanani ya mila.
Sema naitwa Nyangusi Lengiyo, ni laiguanani wa mila,
Kijoito doi ore ena kura mitentakitae iyiook haki amu kitegelutua apa oltung'ani lang naa ninye ele lopoitoi aadung enkarna. Nemayiolo naa ajo kainyoo naa apa pikitoosho kura.
Anasema walikwisha piga kura na walimchagua kiongozi wao wanaompenda, lakini bado amekatwa jina, na ndio maana ya mshangao huu unavyoona.
Nemayiolo naa ajo kainyoo taata maana pikintoki aosh ena kura, kake kitejo ake duo iyiook kiosh anaa emikiindim sii atejo mikiosh kura, kake kiosh ena hapana amu ninye kijoito amu ninye oltung'ani lang.
Anasema na haelewi kwa nini sasa na kuna maana gani ya kupiga tena kura ambayo ukienda kupiga kura.